What?
Simama, simama kijana.
Okay. Mimi utajiri nautaka na pesa nahitaji. Ila kwa sababu kuna pesa mimi niko tayari kufanya hilo jambo. Sasa inabidi unisikilize mimi ambacho nitakachokuambia. Kwanza inabidi pale hospitali kwangu ndio taratibu.
Ndio.
Mgonjwa anapokuja yaani mgonjwa ameletwa hospitali, inabidi nifanye kwamba alazwe.
Ndio.
Kila atakayekuja alazwe.
Ndio.
Nikipata watu 10 wa kulaza, najua kati ya watu hao wanne, watano, sita tutawafanyaje? Tunaweza tukafanya jambo letu likaenda vizuri.
Nipe tano. Wewe ni shujaa. Wewe ni mwanaume.
Sawa.
Katika wanaume ni mwanaume.
Sawa sawa.
Pambania hilo swala.
Sawa.
Swala la msingi sana hilo. Fanya hivyo. Simu yako inapokea hela?
Inapokea.
Basi nitakuingizia kama milioni 10 ya usumbufu kutoka kazini kwako kuja hapa. Nakupa hiyo hela kwa ajili ya usafiri. Sawa?
Ndio.
Nakupa pesa.
Ndio.
Pesa ya kutosha.
Ndio.
Wewe usiwe na wasiwasi juu ya fedha. Fedha mimi ni swala dogo sana.
Na nahitaji kwamba uwe serious kwa sababu umeniita kunitoa sehemu nyingine kunileta hapa. Kwa hiyo sasa inabidi uwe serious kwa hili jambo. Kwa sababu umeniita tuje kuzungumza kitu na hii swala ni la pesa. Kwa hiyo sasa mimi niko tayari kufanya huu mchongo, lakini sasa uwe serious. Kwanza hela yangu naiomba uniingizie kwenye account ili mambo mengine yaendelee. Hiyo milioni 10 ingize kweli. Na huo utaratibu kama nilivyokuambia kwamba nitafanya utaratibu kwangu pale hospitali. Mimi si operation na mimi si daktari mkuu, mganga, mfaizi.
Naam. Vijana kama nyie mimi ndo nawataka. Sasa basi mpango mkakati huo hivyo. Wewe hapo fanya kazi kweli. Wewe chinja. Chukua damu. Mimi ninachohitaji ni damu tu. Hamna huruma, huruma sio malezi. Ukitaka pesa kuwa na roho mbaya, mwenye roho nzuri hawezi kupata hela. Never. Never. Fanya roho mbaya upate hela. Hivyo ndio inavyotakiwa. Nakupa maisha mzee. Nakupa maisha mzee, usichezee maisha nayokupa. Ukichezea maisha pote tena huu mchongo huwezi kupata. Never. Haina shida. Mimi nikuache hapa na kuachia bili hapo, utaendelea kutumia tumia. Mzee, tumia hela.
Maisha hiyo.
Maisha.
Asante sana. Tuko pamoja.
How much? How much? How much? Ndo mizigo yangu hii ambayo naikubali sana.
Kitu chenyewe hicho ngozi kabisa.
Ah, haya hii konki hii shilingi ngapi?
Hiyo 150,000.
Ah, 150,000 eh? Itakuingizia kama 200,000 hii hapa. Nahitaji kape ya tatu hivi na vijana nyumbani pale wanashangaa shangaa sana.
Bila baya boss. Kwa tuweke na hii ya mama.
Kwa hivi tachukua kape ya mbili hivi tofauti, aina tofauti tofauti. Hii moja itatosha. Moja itatosha hii.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Shati gani?
Hiyo 120,000.
120,000. Sawa sawa. Kuna zile t-shirt form 6 zipo?
Ya, zipo hizo. Karibu.
Asante. Laki?
Hiyo 100,000.
Tajiri?
Ase, Za siku dokta.
Vipi bana? Ase nzuri. Ase. Tena tumekutana huku.
Aise. Kweli milima ikutane, binadamu wanakutana bwana.
Hayo ndo maneno ya wahenga leo yamethibitika kabisa. Kwa sababu siamini.
Kweli kabisa.
Sasa leo nimeamini kwamba yale maneno ya wahenga bado yanaishi. Tajiri?
Aise.
Ase uko vizuri mwanangu.
Za siku.
Siku nzuri.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa bana.
Sasa umekuja kujaje? Umekuja usafiri gani? Maana sasa sijasikia sauti ya gari ikiunguruma.
Yaani kwanza mimi natoka kazini. Za udaktari. Unaelewa? Sasa hivi natoka zangu kazini.
Ndio.
Masharti yako utayaweza kijana.
Kidogo nipitie shopping kidogo niangalie baadhi ya shati, t-shirt kwa sababu unajua kesho kutwa hapa kuna ugeni unakuja hospitali kutembelea, mkuu wa wilaya anakuja pamoja na jopo lake lote la kazi.
Ndio.
Kwa hiyo kuja kufanya surprise na kuja kuangalia maendeleo ya hospitali yakoje. Kwa hiyo inabidi na mimi niangalie kwanza mazingira yanatokaje tokaje, tujiweke safi.
Sasa kijana, kwa sababu tumekutana tu hapa ghafla, bili yote taklia mimi. Chukua chochote unachotaka, taklia mimi. Wewe usiwe na wasiwasi kabisa.
Okay. Mimi bana nimekupata vizuri. Kwanza Nasema shukrani kwa sababu tumeanza mbali mpaka tunafikia leo tena tumekutana ghafla hivyo, na nashukuru.
Ndio.
Kwa ile pesa ulionipatia pia nashukuru, na hii zawadi ya leo unanipatia kwamba hii bili ni kama ile ya Alikiba, hii bili unalipa wewe.
Ndio.
Nashukuru sana tajiri. Ile milioni 10 ulioniingizia kwenye akaunti yangu nimeiona. Sijui kama ujumbe mfupi uliokutumia umeuona.
Ah, niliuona bwana. Sasa unajua mimi nakuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo kama hivyo kufuatilia fuatilia. Sawa, ndio hivyo bwana. Hamna shida. Hamna shida kabisa, usiwe na wasiwasi. Na bili yote hapa hivi taklia mimi hapa dukani. Sawa kijana?
Ndio.
Ndio, na kuna kitu nataka nikufanyie cha utofauti kidogo. Nataka nikupe zawadi kidogo kubwa. Big big gift. Na imani utaenjoy sana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Chukua chochote unachotaka, chukua chochote unachotaka humu dukani, chukua chochote unachotaka. Bili yote nitaklia mimi. Sasa hakikisha lile dili letu linakamilika ipasavyo. Usiniangushe. Sawa kijana? Usiniangushe kuhusu lile dili letu.
Okay, nimekupata. Nashukuru sana.
Sasa ngoja nizungumze na kijana, bili inakuja kuclear hapa. Lipa kwa simu si inapatikana?
Yes, ipo na scan kabisa.
Okay, haina shida, atakuja kuskani hapa.
Sawa.
Ah, haina shida. Kijana, hemu njoo dukani hapa nilipokuelekeza asubuhi, ndio nitakuja kufanya shopping. Uje mara moja na hiyo pikipiki ambayo inashangaa shangaa hapo. Ndio, wai kidogo. Naam. Okay.
Ila nahitaji nini mwanzo wewe unafanya pikipiki kusafiri. Kila kitu kukamilishia hapo mimi
Hey, I say.
piki hapo kwa
Asante sana kijana wangu. Piga stendi hapo nimkabidhi bwana huyu bwana mdogo. Sawa, haina shida. 50,000 si kutosha.
Eh, tuseme inatosha vizuri bosi wangu.
Nitakutumia 100,000 tena.
Haina shida bosi wangu.
Sawa. Poa, asante sana.
Nashukuru sana bosi. Hapo hapo.
Haya, poa. Sasa bwana Noti, bwana usafiri ni huu hapa.
Ndio. Ah.
Funguo hiyo bwana. Usiwe na wasiwasi kabisa. Hii pikipiki ya kwako. Kadi nakupigia tukutane mahali.
Sababu kile ambacho tunachokubaliana ndio tunachokifanya. Kwa surprise ya hii pikipiki unadhihirisha kabisa kwamba wewe uko serious na hili swala. Na mimi nitaonyesha userious juu ya hiyo swala lako. Umesema lita ngapi za damu?
20.
Imeisha.
Mister, mimi nikuache kidogo.
Ndio.
Usafiri wangu ndio umekuja ule.
Ah.
Ehe.
Ah.
Wahenga walisema pesa sabuni ya roho, lakini pesa imeleta matatizo kijijini kwetu. Pesa, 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 pesa. Wakati mwingine pesa inaleta machozi. Ama kweli kuna wakati wa kulia na kucheka. Ah! Ndo vitabu vya dini vinasema kwa amri 10 za Mungu: usiue, usizini, usiseme uongo, usiibe.